Amen. Asante sana mwalimu Ito.
Amen. Na ni washukuru wasikilizaji wetu sana. Luguruni Jumamosi tulihitimisha semina.
Ndio.
Dada mmoja alinifuata akanambia, Jumatatu ukienda akamsalimia dada Potina.
Hizo surprise hizo.
Nilitaka nisahau. Kwa hiyo tafadhali, ulisalimiwa na dada mmoja, wako wengi ambao tulizungumza naye, lakini huyu wa mwisho alisema usije ukasahau, nitasikiliza redio wakati unamsalimia. Kwa kuna salamu kutoka kwa mdada wa Luguruni.
Asante sana mdada wa Luguruni, nimepokea salamu zako, ninashukuru pia kwa upendo wako.
Kwa kweli, amen. Unajua nikaelewa nini? Nikajua dada Potina anapendwa zaidi kuliko wengine.
Mm. Ah. Hapo sasa mwalimu.
Kwa sababu kwa sababu gani?
Mm. Ndiyo.
Hatajagi mwingine, msalimia dada Potina.
Ehe. Ah.
Amegusa mioyo ya watu. Itabidi nijue, nikizima baadaye mic itabidi niulize, hivi unafanyaje?
Ah.
Kwa kweli, yani unakutana na watu wanazungumza kile kinachowagusa, kipindi namna ambavyo kinafanyika na walivyovushwa, lakini mwisho wa siku atataja dada Potina. Sawa, itabidi utupe siri ya mafanikio.
I see. Ni Mungu peke yake.
Amen, amen. Kwa hiyo
Si kwa ujanja wangu kwamba mimi ni star sana, hapana, ni Mungu tu.
yeah. Na niseme kitu hiki kwamba watu wanapogundua ulicho nacho basi kipalilia. Mungu akusaidie kukitunza, kwa sababu kama kinagusa maisha ya watu, wacha Mungu aendelee kukutumika madamu ungaliko hai.
Amina, amen, amen. Asante sana mwalimu wetu, nakipokea hicho.
Amen. Asante sana. Basi kabla tujaendelea, wacha tuombe. Mungu wetu na Baba yetu, ni saa nyingine tena, litukuze jina lako, mtukuze mwanao, watoto wako tunaikaribia madhabahu yako tena. Asante kwa kipengele cha kwanza ambacho litupa neema na stahili ile ya kuweza kukiendesha. Asante kwa waliopiga simu na wala ambao inawezekana wamejiunganisha na waliopiga simu. Tuna uhakika kuna mtu umemvusha, na hiyo ndiyo imani yetu kwako, kwamba unapoombwa haujawahi kunyamaza kimya. Asante kwa wajane wale, yatima wale, wanawake wenye miaka zaidi ya 60 waliopiga simu na wababa, lakini pia na wale waliotelekezewa watoto na waume zao wakaenda huko kuendelea na maisha mengine, namna ambavyo umeachilia faraja, tumaini na kitu kipya ndani ya mioyo yao. Na tunachokiamini hata wababa hawa baada ya maombi haya watakumbuka na kurudi kwenye familia zao na kuzitunza. Tunaendelea na kukabili kipengele kingine cha uponyaji. Hatutamani liwe jina tu la uponyaji, tunataka watoto wako wanaposikiliza ujumbe huu kupitia kipengele hiki cha pili wakaponywe. Wale walio na shida kwenye nafsi zao, walio na shida kwenye miili yao, kwenye familia, ndoa zao na popote panapohitaji uponyaji. Mungu tunaomba kwa jina la Yesu, kipengele hiki na kipindi hiki kifanye kitu ndani ya moyo wa mtu mmoja, ili mwisho wa siku tutakapomaliza tusikie shuhuda ya kwamba kuna mahali nimevushwa, kuna mahali nimeponywa, kuna mahali nimetendewa. Tukijua hilo, Mungu tuondolee ndani yetu hali ya mazoea, hali ya ukawaida, tutumie kwa viwango vingine siku ya leo tena, tukijua umetupa heshima na kibali kikubwa cha kutumika mahala ambapo wangepaswa kutumika watakatifu. Sisi ni binadamu, tuna madhaifu na mapungufu yetu na tuwatenda dhambi, lakini Mungu bado unatuvumilia na kutuheshimisha. Tutakase, tuoshe, tupe kunyenyekea ili tukweze kwa majira mengine. Tunasikiwa na watu wa kila umri, watu wa kila viwango vya masomo, watu wa jinsia zote na watu wa kila lika. Tujalie neema kugusa mioyo ya kila moja kwa neema ya Roho wako Mtakatifu. Anza nasi na ukimaliza nasi. Tunampinga adui shetani na malaika zake, majeshi, nguvu za giza kwenye anga za anga, ardhini, baharini na kokote. Tunajifunika chini ya damu ya Yesu tuwe salama, kinyume na visasi na malipizi. Adui asituone, aione damu yako. Kwa utukufu wa jina la Yesu tunaomba na kushukuru, amen.
Amen,
Basi nikushukuru mpenzi msikilizaji wetu kwa kuwa unaendelea kufuatilia vipindi hivi. Tunapokutana huko kwenye ibada, saa zingine huwa ninauliza, hebu wale wanaosikiliza kipindi cha Gospel Forum wanyoshe mikono. Nashangaa watu wengi wananyosha mikono. Tunamtukuza Mungu tukijua kwamba tuna watu wengi wanaotufuatilia.
amina,
Mungu wa mbinguni awabariki sana.
amen.
Lakini mwisho wa siku hii ni ibada.
Mm.
Ukitaka kuvuka ni pamoja na mazingira unayotengeneza ili kuvuka.
Usichukulie kawaida, usichukulie kwa namna ya kawaida. Kawaida mara nyingi haiwezi kukuvusha. Kwa tengeneza mazingira, kama haliko utulivu, achilia usikivu wako, huwezi ukabaki vile ulivyo.
Amina.
Na tunaendelea na somo letu lenye kichwa chenye maneno yanayosema utumwa wa dhambi. Utumwa wa dhambi. Tulianza kuangalia madhara yanayotokana na utumwa wa dhambi. Tuliangalia ya kwanza kwamba hawa wakoloni walilenga kutugawanya. Na tuliangalia vitu vingi kwamba walitugawanya ili watutawale. Lakini ni kanuni hiyo hiyo shetani pia ameitumia kutugawanya kiukanda, kikabila, kimadhehebu na saa zingine hata kikarama na vipawa, kuonekana wenye kipawa na karama hii ni bora kuliko wengine. Na kwa mtindo huo ametuondolea nguvu ya umoja, ameachilia udhaifu na ametupiga. Lakini madhara ya pili tukasema utumwa pia uliwachukua watu wenye nguvu wakaenda kuuzwa kwenye mabara mengine ili kutumika huko. Kwa nguvu kazi yetu ilichukuliwa ikapelekwa kwenye mabara mengine, wakaenda wakafanya kazi huko. Lakini tukaona pia kwamba adui anatumia kanuni hiyo pia, anawatumia vijana wenye nguvu ambao neno la Mungu limekaa ndani yao, ambao wakikaa vizuri watamshinda shetani. Anawatumia hao ili kuweza kufanya kazi zake kadha wa kadha. Na tuliona namna ambavyo maasi, maovu na ubaya mwingi unafanyika na vijana. Kwa nini? Wana nguvu, wana uwezo na wanaweza wakafanya kwa muda mrefu, kwa wanaweza kawatumia muda mrefu kuliko wazee. Kwa hao ndio wanapandikiziwa hiyo roho. Lakini jambo la tatu tukasema ukoloni umetuletea hali ya kutokujiamini, hali ya kuwa na hofu kubwa, roho ya woga kwamba hatuwezi, sisi ni masikini, sisi ni wakusaidiwa kila kitu. Na hii imekuwa mbaya kwa sababu ya hilo limekaa kwenye mioyo ya viongozi, limekaa kwenye mioyo ya raia. Saa zingine hata kile kitu kinachowezekana mtu anasema serikali itafanya. Kwa hiyo tunasubiri serikali kwenye kila kona. Na viongozi wenyewe wanasema tunasubiri, inawezekana mtu fulani kutusaidia. Hiyo imekuwa mbaya. Kaambia Afrika haikupaswa kuwa hivi. Mahali tulipo tumekwama, kwani tuna rasilimali za kutosha. Nikazungumza habari za ukubwa wa maeneo ya ardhi ambayo bado hayajatumika, misitu ya asili, mito na maziwa, bahari. Nikawa nimekuambia ukanda wa Tanzania, ukanda wa bahari ukitoka kule juu kaskazini kabisa mpaka kusini Mtwara, ni ukanda mkubwa sana. Unaweza kutosheleza kabisa kufanya vitu vikubwa na uchumi wetu ukabadilika. Tuna maziwa mengi makubwa, mengine ambayo bado inawezekana hatujatumia ipasavyo. Kitaja habari za Tanganyika, kitaja habari za Victoria, Nyasa, kuna Eyasi, Natron, achilia mbali yale maziwa madogo madogo. Kwa maana nyingine Tanzania tusingepaswa kuwa hivi. Na kuna wakati kabisa unakuta watu wanalalamika kabisa kuna njaa, kitu ambacho tungetengeneza miundombinu ya umwagiliaji tusingepaswa kulalamika wala kutindikiwa chakula. Lakini pia tuna mito, yani kila baada ya mkoa mmoja miwili utakutana na mto mkubwa. Iko mito kama Ruvuma, iko mito Malagarasi, iko mito ya Ruvu, taja na mingine unayoweza kutaja. Ni mito mikubwa kupita maelezo. Yani tusingepaswa kuwa hivi, tusingepaswa kuwa hivi. Hiki sicho kiwango chetu kabisa, na lazima tukubali kuanzia raia mpaka viongozi, hiyo hali tusikubali. Ndio maana nilikwambia nilipenda wakati fulani Rais John Pombe Magufuli marehemu alikuwa akikataa hii hali ya kusema sisi ni maskini kiasi ambacho tunahitaji kutegemea kutoka nje. No, haiko hivyo. Na hiyo imeenda mpaka kwenye vizazi vyetu. Angalia kipindi cha watu kupata ajira bila connection, haamini ya kwamba inawezekana. Kumbuka kuna wakati mmoja kuna binti mmoja alipiga simu hapa akasema, mtumishi, naomba niombe connection. Sikiliza, kama umesoma na unajiamini ulichokifanya unaweza, pambana, fuata utaratibu. Ninajua kile ulichokifanya kitakutetea. Shida ni kwamba tumerithishwa ya kwamba hatuwezi, lakini tuna mbuga za wanyama nyingi kubwa, tuna madini, tuna gesi, tuna mafuta lakini pia idadi ya watu. Tanzania ni miongoni mwa nchi zenye idadi ya watu kwenye ile sensa, nadhani nakumbuka ilikuwa milioni 60 kama sijakosea. Idadi hiyo ni kubwa sana, ni rasilimali, ni mtaji mkubwa sana. Tumeutumiaje ili kuweza kuinua uchumi wetu wa nchi?
Hatukupaswa kuwa hivi tulivyo, na hiki sicho kiwango chetu, na hatupaswi kuridhika, na hatupaswi kujilemaza na kujifariji bado, na tunahitaji uthubutu na kujiamini kuweza kufanya. Inawezekana. Kwanza tunaweza kufanya wenyewe, na si suala tu la hivyo, na kwa sababu ukifuatilia namna hii ya watu kuleta misaada na uwekezaji wao, tumejikuta tumeingia kwenye mila na desturi zisizokuwa za kwetu. Swala la ushoga na usagaji limekuwa ni tatizo, lakini limepita kwenye kona zingine za hizo taasisi zile zinazoleta misaada. Kwa hiyo kuna wakati lazima tujiamini ya kwamba tunaweza. Tunachotamani viongozi wetu kuwa na hofu ya Mungu, kujua ya kwamba hiki tulichopewa dhamana kama viongozi sio kwa ajili yetu kujinufaisha, ni kwa ajili ya Watanzania na watu wote. Hii keki tukigawana sawa sawa na tukasimamia vizuri, ninakwambia tutakuwa mbali kuliko maelezo. Na mtu mmoja aliwahi kusema kuna nchi baadhi duniani ambazo wakati tunapata uhuru tulikuwa level sawa za kiuchumi, lakini wenzetu wako mbali. Kwa nini? Usimamizi na kutambua na kujiamini na kuthubutu kufanya. Tukifika mahali hapo tutakuwa tumefika mbali sana. Na ndio maana ni muhimu kujiombea wewe mwenyewe kabla hujaombea viongozi kwanza, ili tukibadilika sisi wenyewe kimtazamo na viongozi wakabadilika, tutafika mahali tutafanya vitu vikubwa sana kuliko maelezo. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa leo nilitamani nikusogeze kwenye kipengele kingine kwenye utumwa wa dhambi, lakini nikusogeze kwenye hii kona nyingine ambayo tulishindwa kumaliza ile siku ya Ijumaa kwa sababu ya muda ulikuwa hautoshi. Leo nataka nikusogeze kwenye hiyo kona, na ninatamani unipe sikio lako ili tuweze kufika mahali tupate kila ambacho Mungu anahitaji kuweza fanya. Kumbuka, hata utumwa wa dhambi una kanuni hizo pia. Utumwa wa dhambi una kanuni hizo pia. Tumeziainisha baadhi ya hizo kanuni hapo juu. Adui anaweza kukufunga ufahamu na kutaka kukuhalalishia kwamba huwezi kuishi bila kufanya dhambi. Yaani kama ambavyo tumefungwa kwamba hatuwezi bila misaada kutoka nje, adui pia anaweza kutumia kanuni hiyo hiyo kukufunga ufahamu na kutaka kukuhalalishia kwamba huwezi kuishi bila kufanya dhambi, huwezi kuishi bila kuanguka dhambini. Na kuna watu wameshajihalalishia hiyo hali kwamba maisha yangu ni hivyo, ndivyo ilivyo. Na angalia kinachotazamishwa ndani ya mioyo yao kwamba bila kufanya dhambi mimi sijakamilika. Nisipofanya dhambi basi mimi nitaonekana kama vile ni mshamba fulani. Kuna wadada wengine niliwahi kukutana nao wakawa wananiambia kwamba nilianguka kwenye dhambi ya uzinzi kwa sababu wenzangu wote nilikuta tayari wameshafanya hiyo dhambi. Kwa nikajiona mimi ninasemwa vibaya na nikajiona na mimi niingie kwenye hilo kundi, basi wacha nianguke kwenye hiyo dhambi. Adui anataka kukuhalalishia ya kwamba huwezi kuishi bila kufanya dhambi. Kushinda kwako haimaanishi dunia nzima imeshindwa. Kuna watu wameshinda na wamejifunga mkanda mpaka walipoingia kwenye ndoa. Ni wewe tu umefeli. Angalia, kuna watu kwa mfano, pamoja na kwamba kuna wanaweza wakaja na ajenda kwamba siwezi kuoa na kuolewa bila kuzini. Ni wewe tu, wenzako wamefikia hapo na wamevuka salama. Wengine wanasema siwezi kuishi bila kutumia madawa ya kulevya ama kilevi cha aina yoyote. Hilo ni tatizo lako, wenzako hilo sio shida, wameshavuka hapo. Wengine wanaweza siwezi kufanikiwa bila kuiba, kupindisha, kuongeza masifuri ofisini, kufanya chochote kilicho kibaya. Wewe ni fundi, lazima ucheze na simenti. Wewe ni seremala, lazima ucheze na mbao. Wewe ni fundi nguo, lazima ucheze na kitambaa. Unadhani kwa kufanya hivyo ndivyo kufanikiwa, kumbe kwa kufanya hivyo ndivyo ndiko kujifungia mlango wako. Unajifungia mlango wako wa baraka. Wengine wanasema siwezi kuwa salama bila hilizi. Wengine wanasema siwezi kuitwa mwanaume au mwanamke bila kuwa na nyumba ndogo ama kiserengeti boys. Ni wewe tu, wenzako walishavuka hapo. Kumbuka, inawezekana. Shida ni kwamba unasikia nini kutoka kwa nani. Hiyo ndiyo changamoto. Kuna vitu ambavyo kabla hujasikia vilikuwa sio shida kwako, lakini uliporuhusu kusikia masikio yako vimekuondoa kwenye mstari. Hauko tena, ule msimamo wako umevurugika kabisa, ile ndoto na maono yako vimeharibika kabisa. Sio yule wa kwanza, sio yule tuliyemtegemea pale mwanzoni, sio yule aliyekuwa jasiri na mshindi pale mwanzoni, sio yule aliyekuwa anaweza. Jina la Bwana libarikiwe.
Narudia kusema jina la Bwana libarikiwe. Kuna mstari hapa nataka niutafute haraka ili uweze kukuongeza kwenye hayo mazungumzo, lakini wakati huo tutaanzia ile Zaburi ya kwanza, Zaburi ya kwanza, lakini nitafute na huu pia ili tusaidie kutuongezea kitu cha ziada kwenye hicho ambacho nimezungumza kwamba habari ya unasikia nini. Nimeshaupata. Wakorinto wa kwanza 15:33. Wakorinto wa kwanza 15:33, na huu nataka niuweke hata kwenye kumbukumbu za kwangu. Nimesema inategemea unasikia nini kutoka kwa nani. Wakorinto wa kwanza, kama unaandika Wakorinto wa kwanza 15, ule mstari wa ngapi nimesema? Wa 33. Anasema hivi: msidanganyike, mazungumzo mabaya huharibu tabia njema. Kadiri unavyosikia ndivyo unavyopokea kwenye moyo wako, na ndivyo unavyochafua na kuvuruga. Kadiri unavyosikia ndivyo unavyotengenezewa mfumo mpya wa kitabia. Awali kabla hujasikia hivyo, nimekwambia ulikuwa ni mtu mwema, lakini toka tu umesikia kwamba huwezi ukawa mwanamke kabla ya kuingia kwenye ndoa bila kuanguka kwenye uzinzi, tayari akili yako imejitiuni, umeanza kuingia kwenye huo mchakato ambao mwanzo hukuwaza hivyo. Kwa hiyo huko kunaweza kukakubadilisha ukawa ni mtu tofauti kuliko uliokuwa mwanzo. Na mimi wacha niseme, huko ni kujiendekeza na kujilemaza. Wenzako wamekwisha kuvuka hapo, bado wewe tu peke yako. Na ndio maana ninatamani mchana wa leo kwenye hiyo kona iliyokushikilia, pambana, jikumute mavumbi, jifute matope, usonge mbele ili uweze kuwa mshindi miongoni mwa watu walioshindwa kwenye hilo eneo. Unaweza ukabadilisha kabisa historia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ni vitu vichache nilivyotamani nivishikamanishe na wewe kwenye kona ya kwanza ya utumwa. Kwa tukizungumza utumwa tunaainisha hayo mambo yote mpaka kwenye hiyo kona. Lakini kichwa cha somo kinasema utumwa wa dhambi. Sio tu utumwa, utumwa wa dhambi. Kwa leo ninatamani nianze kipengele cha pili baada ya kuhitimisha kipande cha kwanza cha utumwa. Tumeainisha vitu vingi. Nini maana ya utumwa? Misingi ya utumwa ilikuwaje? Wakoloni walilenga kufanya vitu gani? Athari gani tumezipata kwenye maisha yetu kutokana na ukoloni na utumwa? Lakini tumeunganisha hayo mambo na mfumo wa maisha ya rohoni, sisi na shetani, na namna ambavyo adui ametumia kanuni hizo kutuvuruga. Sasa leo ninatamani nianze kipengele cha pili cha dhambi, ama cha B dhambi, utumwa wa dhambi. Sasa leo tunataka tujikite kwenye dhambi, tuingie ndani zaidi, na ninatamani Mungu anijalie neema kwa utulivu sasa, kwa sababu huko ndiko kulikobeba muhimili wa somo letu. Kwa ninatamani kama uko mahali ambapo unaweza ukatulia ukaandika hizi notes. Ninajua sio somo pendwa, kwa sababu sisi tunapenda lile la barikiwa, pokea, umeshinda. Sasa sisi wengine tunaozungumzaga hata dhambi tunaamua kujitoa muhanga hata kwenye hili pia, ili likusaidia, kwa sababu unaweza ukadhani umekwama kwenye ile pokea, kumbe msingi ni huku, dhambi imekushikilia mahali fulani, imefunga milango yako ya baraka. Kama uko karibu na Biblia, fungua kitabu cha waraka wa kwanza wa Yohana 3:4. Kuna tafsiri ya maana ya dhambi. Waraka wa kwanza wa Yohana 3:4. Waraka wa kwanza wa Yohana 3:4. Biblia inasema hivi: kila atendaye dhambi afanya dhambi. Sorry. Kila atendaye dhambi afanya uasi. Maana hilo neno afanya uasi, kwa kuwa dhambi ni uasi. Unaweza ukaona tafsiri ya dhambi kwamba tunapozungumza, tunapotaja, tunapoisema dhambi, maana yake tunasema uasi. Na tukisema uasi iko tafsiri yake. Angalia, anasema kila atendaye dhambi afanya uasi, kwa kuwa dhambi ni uasi. Na unapozungumza habari za neno uasi, anasema ni tendo la kuvunja amri, kanuni ama sheria. Na wanaoitumia mara nyingi ni wanajeshi ama askari wanalitumia hili kwamba unapoenda kinyume na viapo vyako unafanya uasi. Na ndio maana kuna baadhi ya nchi wanapogeuka na kupindua uongozi ulioko madarakani, maanake wanafanya uasi, kwa sababu kwenye viapo vyao wanaapa kulinda kiongozi aliyoko madarakani. Kwa kama anasema kila atendaye dhambi afanya uasi, kwa kuwa dhambi ni uasi. Angalia, tunapozungumza lile neno uasi, nimekuambia ni kuvunja amri, ni kuvunja kanuni, ni kwenda kinyume na sheria ama kiapo cha mtu unapokuwa kwenye ngazi ya askari. Sasa kumbuka, samahani maaskari kwa hii sentensi, Kwamba sisi pia tunakuwa ni maaskari upande kiimani kwa Yesu wetu, kwa sababu tunatumika pamoja na Kristo. Sasa unisikilize vizuri, bi yake tungeweza kusema bi yake uasi ni kwenda kinyume cha, kinyume cha. Kwa hiyo kila afanyaye dhambi yoyote anaenda kinyume cha. Sasa kule tumezungumza habari za kinyume cha kanuni, kinyume cha amri, kinyume cha sheria, kinyume cha kiapo. Ili neno ni muhimu sana kuliweka, la kiapo. Anasema kinyume na hayo, lakini bi yake anasema uasi ni kwenda kinyume cha. Kwa hiyo kila afanyaye dhambi anafanya uasi, kwa maana ya anaenda kinyume na amri ya aliyoko juu yake. Twende taratibu. Kumbuka, mahali popote palipo na uasi, hiyo ni muhimu sana hiyo sentence. Mahali popote palipo na uasi panaharibu ushirika na mahusiano na aliyoko juu yako, ama na kiongozi, ama na mtawala. Tukizungumza kiroho, mahali popote palipo na uasi, kwa maana ya dhambi, anasema hali hiyo, mazingira hayo yanaharibu ushirika wako wa karibu na mahusiano yako ya karibu na Mungu. Sasa fikiri, kama mahusiano na ushirika wako na Mungu umeharibika, tafsiri yake ama maana yake ni hii. Maana yake kuna vitu vya kimungu huwezi ukavipata, kwa sababu ili uvipate lazima ushirika na mahusiano yako na Mungu yawe karibu. Ukienda kwenye yale maneno yaliyotamkwa na Yesu pale msalabani, wale wafuatiliaji wanajua miongoni mwa maneno ambayo Yesu alitamka akasema, Eloi Eloi lama sabakitani, Mungu wangu Mungu wangu mbona umeniacha? Hiyo ndiyo tafsiri yake. Tafsiri yake ni nini? Maana yake Yesu alipoachwa na Mungu aliona mabadiliko ya hali ya hewa tofauti, ambayo alijiona ukiwa utupu ndani yake, kiasi ambacho akapiga kelele akiwa msalabani. Maana yake ni nini? Kumbe kuachwa na Mungu, kuwa mbali na Mungu, kwa mtu uliyezoea kuwa na ushirika na mahusiano ya karibu na Mungu, kuna namna automatically utakuta kuna vitu vingi vinapunguka, lakini kuna vitu vingi utavikosa, kwa sababu Mungu akiwa mbali na wewe huwezi. Hatufanyi kwa sababu tunaweza, tunafanya kwa sababu tunawezeshwa. Hatufanikiwi kwa sababu tunafanya bidii, tunafanikiwa kwa sababu yuko Mungu atuwezeshaye katika hayo yote. Kwa hiyo kumbuka hili, mahali popote palipo na uasi, kwenye mabano dhambi, panaharibu ushirika na mahusiano yako na Mungu. Hali hii inakutenga na uso wa Mungu na inakuharibia kila kitu kilichobebwa ndani yako. Sasa kuna kitu ambacho nataka nikizungumze hapo, niviweke vizuri. Anasema hali hii inakutenga na uso wako na Mungu. Unakumbuka wakati Mungu akizungumza na Musa, Musa akafika mara akasema, Bwana, uso wako usipoenda pamoja na sisi. Sasa lile neno uso wako kibibilia maana yake uwepo wako, upako wako, udhihirisho wako, usipokwenda pamoja na sisi, usitutoe mahali hapa. Kwa hiyo Musa alijua nini maana ya kwenda na uso wa Mungu katika safari ya ugenini, mahala ambako yeye hana wenyeji isipokuwa Mungu. Anasema ninatamani uso wako uende pamoja nami, na Mungu akamwambia uso wangu utakwenda na wewe, nami nitakupa raha. Sasa angalia, akapewa na bonus. Ninachotaka ukione ni nini? Uso wa Mungu ukiondoka kwako, kwa tafsiri ya kile ambacho Mungu alimjibu Musa, utakosa raha. Na katika dunia hii iliyobeba masikitiko, machungu, kila kilicho na ubaya, ukikosa kitu kinachoitwa raha itokayo kwa Mungu, unaweza ukajikuta kila wakati uko kwenye stress. Kwa nini? Utakumbana na changamoto za kila wakati. Lakini katikati ya hizo changamoto zote, uso wako, uso wa Mungu ukienda pamoja na wewe, ukawa na raha, ninakuambia utacheka mahali pa masikitiko, utacheza mahali pa maombolezo, utafurahi mahala ambapo wenzako wote wanalia. Kwa nini? Kile kilichoko ndani kitaachiliwa nje na kudhihirishwa katika namna ambavyo wewe utaonekana ni mtu wa tofauti. Lakini biaka ambayo nilikuwa nataka niainishe pia, anasema mahali palipo na dhambi na uasi panaharibu kile ulichokibeba ndani yako. Ninajua ndani yako kuna vipawa, ndani yako kuna karama, ndani yako kuna huduma. Mahali hapo dhambi ikipata nafasi, kukiwa na hali ya uasi, kila kitu kinavurugika, kila kitu kinaharibika. Ninakumbuka kuna dada moja wakati fulani nikiwa chuo alinishuhudia hiki kitu, kilinipa shida kidogo. Akaambia, mtumishi, nilikuwa mwimbaji mzuri sana wa nyimbo. Nikamwambia, mbona sioni hiyo dalili?
Kwani wakati huo alikuwa akianzisha nyimbo, wale waimbaji wanajua ataanzisha kia juu ama ya chini. Tulikuwa tunapata shida sana kuanzisha. Unamuona ana kiu, anatamani kuanzisha nyimbo, lakini kila akianzisha anaanzisha tofauti. Kwa ilikuwa inatakiwa wale watu wanaojua kuunganisha wakiona ameanzisha wanamsapoti ili angalau kumtia moyo. Lakini ulikuwa unamuona anaumia, anatamani sana angepata hiyo nafasi ya kuweza kuanzisha, lakini akianzisha anaanzisha vibaya. Sasa siku hiyo tulikuwa kwenye shughuli za kawaida, ndipo akanieleza hiyo picha, akambia nilikuwa mwimbaji mzuri sana na kanisa langu lilikuwa linanitegemea. Nilikuwa nikianzisha pambio la kuabudu, kanisa linapata mguso. Nikiongeaga kwenye hiyo pointi, wana praise team wananionaga mbaya kweli. Jina la Bwana libarikiwe. Huwa ninasema hivi, nyimbo za kusifu zinapaswa ziwe connected na matendo ambayo watu wametendewa wamtukuze Mungu. Ni muhimu sana. Kwa hiyo sio kila wimbo wa mapigo ya haraka ni wa kusifu. Oh, Mungu atusaidie. Sasa tuna bahati mbaya sana ya baadhi, sio wote, waimbaji wetu wa praise team, yanachojua ni wimbo wa haraka haraka, anajua ni wa kusifu, na hatujapata hiyo neema ya pia kuangalia kile tunachokianzisha kinaitikiwaje. Ni muhimu sana. Lakini pia wimbo wa kuabudu unautifua, yani ukishautifua moyo kwenye kusifu, unauandaa moyo kwenye kuingia kwenye hatua ya pili ya kuabudu, ambayo huyu mtu anakuwa na connection na Mungu saa hiyo, bila kujali kuna nini ambacho anahitaji na alichotendewa. Unajua, laiti kama waimbaji wa praise tungesimama kwenye hiyo nafasi vizuri, ninakwambia katikati ya kusifu na kuabudu, mapepo yangelipuka, majini yangeachia watu na roho chafu zingekimbia. Kwa nini hatujafika kwenye hiyo point? Aina ya nyimbo tunazozianzisha, aina ya nyimbo tunazoziimba. Sasa kwa nini nimekuja kote huku? Ni huyu dada aliyekuwa amenieleza. Kwa hiyo kuna nyimbo ambazo zinapaswa ziimbwe msibani. Ni nyimbo lakini zinaimbwa msibani, na zikiimbwa msibani zinaachilia faraja kwenye mioyo ya watu. Wimbo wa msibani usiulete kwenye ibada. Jina la Bwana libarikiwe. Lakini pia kuna nyimbo ambazo zinaweza zikaimbwa mahali fulani ambapo watu wamekata tamaa ama watu wamevunjika moyo, sio msibani, lakini kuna tukio limetokea limewavunja moyo. Ukianzisha huo wimbo litanyenyua mioyo yao. Ukiuleta huo wimbo kwenye ibada wakati watu wanajiandaa kwenye neno, kuna watu hawatavuka. Kwa hiyo ni wimbo upi unaopaswa kuimbwa wapi ni muhimu sana. Sio kila wimbo ni wa kuimbwa kanisani. Sio kila uliouangalia YouTube ni wa kupeleka kanisani. No, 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 no. Zingine haiko hivyo, zingine haziko hivyo. Na kuna wakati Mungu anaweza akaachilia wimbo fulani mahali fulani, mnaweza mkauimba wiki nzima, lakini kila mnapoimba mnakuwa connected. Kwa hiyo niwaombe watu wa praise team, hebu nendeni pamoja na kufanya mazoezi, lakini pia nendeni kwenye darasa hilo. Ni aina ipi ya wimbo ambao Roho Mtakatifu ameukusudia? Sasa hapo hapahitaji mazoezi, panahitaji maombi. Mungu tusaidie, Mungu tusaidie. Na ndio maana kati ya vitu ambavyo vinanipa shida sana, sijajua, inawezekana ni matatizo ya kwangu, ni wakati wa semina. Tuna semina usharikani kwenu, lakini bado watu wanatoka wanaenda kufanya mazoezi. Hiyo kwaya haikufai, acha kung'ang'ana, itakuharibu kiroho. Kwaya yoyote isiyotamani kujifunza neno la Mungu inathamini mazoezi kuliko chochote. Hiyo ni shida. Mimi sikwambii usifanye mazoezi, lakini pia lazima ujue hao unaowaongoza wanahitaji neno, wanahitaji kushibishwa, wanahitaji kujifunza. Kumbuka, wakati wa kujifunza, tenga huo muda kwa ajili ya kujifunza, na waimbaji wako wakijaa neno, hata kuongoza ni rahisi, lakini pia hata kuimba, wataimba kwa kumaanisha. Sasa imekuwa ni shida kwenye sharika nyingi. Wakati wa semina unasikia kabisa mko kwenye semina, unashangaa uko pembeni do re mi fa sol la ti, unaambia hivi hawa ni Wakristo ama ni wapagani fulani hivi? No, haiko sawa, walimu wa kwaya, haijakaa vizuri na haiko vizuri kabisa. Mnawaharibia waimbaji wenu mahusiano yao na Mungu, lakini pia mnawapunguzia kiwango cha kiroho na Mungu wao.
Ninajua haimaanishi ya kwamba huwa hamuombi, lakini huwa sio pia kwamba huwa hamsomi neno, lakini kuto kushiriki pamoja na wenzenu kibada, hiyo sio sawa, haijakaa vizuri. Na wewe mwimbaji, unapoona mwalimu wako wakati wa semina anambia twende tukafanye, mwambie no, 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 tunakwenda kwenye semina. Mimi mwimbaji na wewe mwalimu, tunatakiwa tuende kwenye semina tujifunze, ili hata nyimbo tunazozitunga zitokane na kile kinachotokana na neno la Mungu. Tunakuwa na nyimbo ambazo unaweza ukakuta kule ndani hakuna hata ujumbe wa neno la Mungu, zimebadilishwa tu, midundo imehamishwa kutoka mahali fulani imeingizwa huko ndani, na sasa hivi ndo tunacheza na vitu visivyokuwa sawa. No, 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 no. Ni kwa sababu kuna mahali hata hawa waimbaji wamekosa package ya neno la Mungu ambayo ingeachilia hofu ya Mungu ndani yao. Kwa nini nimefika kote huku? Huyu dada aliyekuwa akianzisha wimbo kanisa linaguswa, lakini sasa hivi hawezi kuanzisha. Nilipouliza ni nini, akasema ni dhambi. Usifanye mchezo na dhambi, haijawahi kumwacha mtu salama. Nitakueleza mbele ya safari, lakini palipo na uasi ama dhambi, panaharibu kila kitu kilichobebwa ndani yako. Kuna watu walikuwa na vipawa, walikuwa na karama, walikuwa na huduma kubwa sana, dhambi imewaondosha kwenye mstari, imebaki historia tu. Lakini pia dhambi ina sifa mbaya zaidi ya hizo. Hii sifa nilitamani niisome ili upate kuelewa. Dhambi ina sifa mbaya sana, na ndio maana niko mahali hapa kukukumbusha usicheze na dhambi, usifanye mazoea na dhambi, sio kitu cha kukizoelea. Mathayo 17, nianzie mstari wa 14 mpaka 21. Mathayo 17, 14, 21. Sasa nani apende somo la namna hili linalogusa kwenye moyo wake? Unaweza kufika mahali usibadilishe hiyo hiyo redio yako. Anasema, nao walipoufikia mkutano, mtu mmoja akamjia akampigia magoti akisema, Bwana, umrehemu mwanangu, kwa kuwa ana kifafa na kuteswa vibaya, maana mara nyingi mara nyingi huanguka motoni na mara nyingi majini. Angalia mstari wa 16, tunataka tuende mpaka 21. Nikamleta kwa wanafunzi wako wasiweze kumponya. Yesu akajibu akasema, enyi kizazi kisichoamini kilichopotoka, nitakaa pamoja nanyi mpaka lini? Nitachukuliana nanyi hata lini? Mleteni huku kwangu. Mstari wa 18. Yesu akamkemea pepo, naye akamtoka yule kijana, akapona tangu saa ile ile. Kisha wale wanafunzi wakamwendea Yesu kwa faragha wakisema, mbona sisi hatukuweza kumtoa? Yesu akawaambia, kwa sababu ya upungufu wa imani yenu. Upungufu wa imani yenu. Kuna kiwango cha imani hakiwezi kuleta matunda kwenye kile ukiombacho. Kwa hiyo ni muhimu kuwa na kiwango cha imani katika uombacho ili kuvuka. Tumekuwa na shida ya watu wengi hapa. Mtumishi, nimeombewa na watu wengi, nimeomba sana lakini sijavuka. Kiwango cha imani kinaweza kikawa miongoni mwa sababu. Kwa ndio maana ni muhimu sana kuongeza kiwango cha imani, na imani haiongezwi kwa kuombewa. Usije ukapiga simu hapa, mtumishi, niombee, nataka imani iongezeke. Imani haiongezeki kwa kuombewa. Imani huja kwa kusikia neno la Mungu. Na ndio maana kadiri unavyosoma neno la Mungu, kadiri unavyolitendea kazi neno la Mungu, kadiri unavyolisikia na kuliingiza kazini neno la Mungu, linapandisha kiwango chako cha imani. Anasema Yesu akawaambia, kwa sababu ya upungufu wa imani yenu. Kwa maana amini nawaambia, mkiwa na imani kiasi cha punje ya haradali. Angalia, punje ya haradali, watheolojia wanasema ina udogo kwa mfano wa mbegu ya mchicha. Sasa fikiri, udogo wa imani kiasi cha mbegu ya mchicha kina uwezo wa kufanya mambo makubwa. Fikiria ungekuwa na punje ya muhindi. Anasema mtauambia mlima huu, yani kwa udogo wa mbegu ya mchicha una uwezo wa kuamuru mlima. Sasa fikiria kama imani yako hata kuombea mafua imeshindikana, maanake imekufa kabisa. Anasema mtauambia mlima huu ng'oka, na hapo uende kule, nao utaondoka, wala hautakuwapo neno lisilowezekana kwenu. Tumalize mstari wa 21. Lakini namna hii haitoki ila kwa kusali na kufunga. Nilichotaka uone ni nini? Anasema huyu ndugu amekuja kwa Yesu akiwa na mtoto mwenye kifafa, na anaeleza namna ambavyo ugonjwa wa kifafa ulikuwa unamsumbua huyu mtoto. Kwa wale walio na ndugu au walio na shida ya kifafa wanajua Changamoto ya ugonjwa huu ni hatari sana. Sasa huyu mwenye mgonjwa anamweleza Yesu kwamba huyu mtoto ama huyu mgonjwa wangu, kifafa hiki kimekuwa kikimwangusha mara nyingi kwenye moto, mara nyingi kwenye maji. Kwa hiyo ninaomba umsaidie, umponye, kwani maisha yake yako hatarini. Jina la Bwana libarikiwe. Nitaka ukichomoe hicho kwanza kabla tujaendelea na kitu kingine. Kwa misingi hii, mtoto huyu alikuwa akibanwa na kifafa, alikuwa anapoteza utu na heshima yake. Fikiri yuko na wenzake, wako wanacheza, na inawezekana wako kwenye sikukuu yoyote ile. Jana kulikuwa na Idi Pili, ama ni Christmas, ni Pasaka, na vyovyote wamevaa na watoto wenzake, wako mtaani wanafurahia, wananunua vile wanavyonunua, halafu kifafa kimempanda akiwa amevaa nguo ya sikukuu, halafu akadondoka akachafuka. Manake utu na heshima vinapotea. Lakini pia angeweza kudondokea kwenye maji akafa. Ninachotaka uone ni nini? Alikuwa anajaribu kueleza namna ambavyo kifafa kimekuwa kikiondoa utu na heshima ya yule mtoto, kilivyopoteza thamani ya yule mtoto na kupoteza hadhi ya yule mtoto. Kwa hiyo kilimwangusha bila kujali yuko na nani na wapi. Ndivyo ilivyo tunapozungumza kwa habari ya dhambi, tungeweza kuzungumza na kifafa. Sasa ungekutana na wainjilisti hapa, wangekupa injili ya kutosha kwamba tunapozungumza habari za kifafa ni ugonjwa ambao tungeweza kufananisha na dhambi. Dhambi inaweza ikakuangusha mahali popote. Unaweza ukawa ni mtu mwenye nafasi kubwa na nzuri, unaweza ukawa ni mtu mwenye cheo kikubwa cha juu sana, unaweza ukawa ni mtu mzima kabisa mwenye umri wa kutosha, mwenye sifa ya kuitwa mtu mzima, mtu mwenye elimu nzuri sana, lakini dhambi kama iko ndani yako, kama ugonjwa wa kifafa, huwa ina tabia ya kukuondolea heshima yako yote. Dhambi ina tabia ya kuondoa utu wako kabisa. Dhambi ina tabia ya kuondoa thamani yako kubwa. Dhambi ina tabia ya kuondoa hadhi yako yote. Na ndio maana kuna mambo ambayo dhambi ikikukamata nayo, ile heshima uliyokuwa nayo inapotea. Kile kibali ulichokuwa nacho kinakwisha. Ile namna ambayo watu walikuwa wanakuheshimu kunaondoka, unabaki ni mtu wa kudhalilika. Na ndio maana nimekuambia usicheze na dhambi. Kuna watu walikuwa na heshima zao, kuna watu walikuwa na hadhi zao, kuna watu walikuwa na thamani zao mbele za watu, lakini dhambi ilipowakamata ikawagaragaza kabisa, huoni tena ile heshima. Na wacha nikwambie, heshima ulionayo unaweza ukaona si kitu, lakini ukitaka kujua thamani ya heshima ulionayo, jaribu kurudi nyuma, jaribu kuanguka hapo, kitu ambacho kitakuathiri kwenye maisha ya kwako, ndipo utakapojua ya kwamba ulichokuwa nacho kilikuwa ni kitu cha thamani. Acha kucheza na dhambi. Acha kucheza na dhambi kabisa. Haijawahi kumwacha mtu salama. Kumbuka, adui anapojiandaa kukutegeshea mitego ili uanguke kwenye dhambi, siku zote huwa anakuja na hoja yenye mashiko. Hakujaribu kwa vitu vilivyo mbali, lakini kila mtu hujaribiwa na tamaa zake mwenyewe. Wala asiseme mtu najaribiwa na Mungu. Mazingira yako hayo hayo yanaweza yakawa ni chanzo cha kujaribiwa. Na ndio maana anapokuja, anakuja na tekniki ya kiwango cha juu sana. Anakuletea mazingira fulani, anakuja na hoja yenye mashiko ili ukubali, uelewe kwamba kile unachokiona, kile unachoshawishiwa nacho ni sawa na kiko sahihi kabisa. Hebu nikupe mstari utakusaidia. Kitabu cha Mwanzo mlango wa 3, nianzie mstari wa kwanza mpaka ule wa 6. Angalia, Adam na Hawa wako kwenye bustani ya Edeni. Hatuambiwi kulikuwa na muda gani toka wamewekwa kwenye bustani ya Edeni mpaka huu mlango wa 3. Anasema basi nyoka alikuwa mwelevu kuliko wanyama wote wa mwituni aliwafanya Bwana Mungu. Akamwambia mwanamke, ati hivi ndivyo alivyosema Mungu, msile matunda ya miti yote ya bustanini? Mwanamke akamwambia nyoka, matunda ya miti ya bustanini twaweza kula, lakini matunda ya mti ule katikati ya bustani ya Mungu amesema msiale wala msiaguse, msije mkafa. Nyoka akamwambia mwanamke, hakika hamtakufa. Yaani siku zote wamekaa huko ndani, inakuja ajenda. Na maana kule mwanzoni kwambia inategemea unasikia nini. Anasema hakika hamtakufa.
Siku zote wameishi huko ndani, hawana shida, lakini huyu jamaa anakuja na kishawishi. Angalia mstari wa 5, anasema kwa maana Mungu anajua ya kwamba siku mtakayokula matunda ya mti huu mtafumbuliwa macho, nanyi mtakuwa kama Mungu mkijua mema na mabaya. Kama ambavyo umeshawishika, unawezaje kuishi kwa ujana wako wote bila kufanya dhambi ya uzinzi? Utaonekana we ni mshamba. Jaribu, wenzako wote tumeshajaribu sisi, hakuna mtu ambaye amewahi kushinda hapo. Ukishasikia hicho kinakugeuzia macho. Angalia Hawa alipoambiwa hivyo, angalia mstari wa 6, mwanamke alipoona ya kuwa ule mti wafaa. Siku zote kwa nini hakuona unafaa? Kwa nini hapo tu? Angalia kule waraka kwanza wa Korinto 15:33, anasema mazungumzo mabaya huharibu tabia njema. Kwa hiyo Eva aliposikia ule ujumbe, anasema ndipo alipotazama yale matunda kwa jicho la ziada. Angalia, anasema mwanamke alipoona kwamba ule mti wafaa kwa chakula, wapendeza kwa macho, nao ni mti wa kutamanika kwa maarifa, basi alitoa katika matunda. Nataka uone hivyo vitu taratibu. Anasema mstari wa 6, mwanamke alipoona ya kuwa ule mti wafaa kwa chakula, moja, wapendeza macho. Kwa hiyo siku zote Hawa hukuona kwamba unapendeza, nao ni mti wa kutamanika. Kwa siku zote hukutamani. Kwa nini hukula kabla hujashawishika? Na kwa maarifa, basi akatoa, manake akafanya dhambi, akaanguka dhambini. Nini chanzo? Kusikia. Na ndio maana niko mahali hapa kukuambia unasikia nini. Angalia, Mungu anajua siku mkila matunda mtakuwa kama Mungu. Ajenda ya shetani. Kumbuka, hakuna mtu asiyependa ukubwa, lakini je, ni sahihi kwa kona hiyo? Ni ajenda nzuri kabisa. Na maana kwambia shetani anapokuja anakuja na ajenda ameifunika vizuri kweli, na saa zingine amefunikwa na shuka jeupe lakini kilichobebwa ndani ni hatari kuliko maelezo. Mtu mmoja akasema, dhambi ukitazama kwa nje yapendeza, lakini ndani ni chungu kuliko pakanga. Na ndio maana narudia tena, usifanye mchezo na dhambi. Angalia jambo la pili. Hawa ndipo alipompa, anasema Hawa alipompa muda shetani. Unajua, unapoletewa ushawishi halafu unampa muda shetani, anakushawishi kukubana kwenye kona, na hasa usipokuwa umejipanga sawa sawa. Anasema na kuzingatia alichokuwa ameambiwa, ghafla macho yake yaliona matunda yanafaa kwa chakula, yanapendeza kwa macho, nao ni mti wa kutamanisha. Angalia, hakuna kosa baya katika mfumo wa maisha ya kiimani. Narudia hiyo sentence. Hakuna kosa baya katika mfumo wa maisha ya kiimani ama kimajaribu kama kumpa nafasi adui ama kumsikiliza unachoambiwa. Badala yake kuna mazingira unapaswa kukimbia. Unaweza ukasema unavipata wapi? Hebu turudi kwenye Wakorinto wa kwanza 6:18. Wakorinto wa kwanza 6:18. Angalia hicho kipande kilichoandikwa 6:18. Anasema hakuna kitu kibaya kama kwenye maisha ya imani kumsikiliza ama kuzingatia kile unachoambiwa na adui. Wakorinto wa kwanza 6:18. Angalia kilichoandikwa 18. Biblia inasema hivi: ikimbieni zinaa. Inapokuja ajenda ya zinaa, sio kukemea, kimbia. Anasema kila dhambi atendayo mwanadamu ni nje ya mwili wake, ila yeye afanyaye zinaa hutenda dhambi juu ya mwili wake mwenyewe. Kwa hiyo unapoona kuna mazingira shawishi kukuingiza kwenye kona ya zinaa, amezungumzia habari ya zinaa, anasema ikimbie, nyenyua miguu yako, ondoka. Usitake kujitia moyo. Na ndio maana huwa ninapata shida sana, mtu mmeshakubaliana tu kwamba unajua tunataka tuwe wachumba, tayari unaanza kumtembelea chumbani kwake, alafu mnaingia mnafunga na chumba, alafu naanza kusema ni pepo, ni shetani alinikamata. Alikukamata au mwenyewe ulimtafuta? Acha kuchanganya watu. Kuna vitu ambavyo lazima uwe makini. Kuna vitu ambavyo lazima ujue kabisa kwamba hapa ni hapana. Rudi kwa Yusufu alipokuwa akitafutwa na mke wa Potifa, amedanganywa na kulagaika mpaka ameingia chumbani kwake. Na mimi nikawa namuuliza Yusufu, ulikuwa unafuata nini? Sawa, mwenzetu inawezekana alikuwa kazini, aliitwa kwamba aje afanye usafi, hakujua hiyo hila. Lakini angalia aliposhambuliwa anakimbia. Dhambi ya zinaa inahitaji kukimbiwa. Akina dada, ikimbieni. Kwa nini? Ninyi ndo wahanga wakubwa. Mwisho wa siku ukipewa mimba huyo baba atakimbia, anakuruka, na wengine wanatoroka. Umesikia namna ambavyo akina baba wametelekezwa, tena watoto wa kwenye ndoa wametelekezwa. Sembuse wewe umekutana huko mtaani. Usiendekeze hiyo hali, usifurahie hicho kitu. Kuwa makini na mwangalifu kuliko maelezo.
Lakini pia sio tu kuikimbia, anasema unapofika kwenye ajenda ya dhambi kuna kuipinga. Yakobo anasemaje? Yakobo 4 mstari wa 7. Yakobo 4 mstari wa 7 anasemaje? Yakobo 4:7, angalia anachokisema. Anasema basi mtiini Mungu, mpingeni shetani naye atawakimbia. Kwa kuna mambo ambayo yakija kwenye mawazo, yakija kwenye namna ya kusikia, yapinge, kemea, kataa, simamia unachokiamini. Jifunze kusimama hapo. Usiwe mwepesi wa kushawishika katika kila jambo. Kuna mahali tulikuwa na semina ya vijana, tulikuwa tunajifunza habari za aina ya marafiki ambao wanaweza katengeneza mlango wa kuwa mtu ambaye mnaingia kwenye mahusiano ya kuelekea ndoa. Nikaambia miongoni mwa sifa, usikubali rafiki ambaye ni yes man. Yaani yeye kila kitu kimwambia ndio, twende huku sawa, twende bichi ndio, twende Kariakoo, hata kama hakuna sababu, hakufai kuwa rafiki wala hakufai kuwa mtarajiwa. Lakini jambo la pili nikakwambia, epuka rafiki ambaye yeye ndiye anayeamua na kupanga kila kitu. Anapanga, anaweka, mnakuja, yeye anakushirikisha tu, wewe ni mtekelezaji. Lakini cha mwisho nikakwambia, epuka aina yoyote ya rafiki dikteta ambaye ndiye mwamuzi wa kila kitu, ndiye kiongozi, yani yeye ndo anakukamata kwenye kila kona, kaa naye mbali. Lakini mwisho, epuka rafiki ambaye kila unapoenda wewe unalipa kila kitu, unalipia nauli, unalipia bila chakula. Sikiliza, ukiongozana na mimi jipange. Mungu abariki neno lake. Tutapata muda kwa ajili ya kupata mahitaji yenu. Niwaombe mapema, zima redio yako. Ni tangazo ambalo sitamani mtu alirudie, vinginevyo awe ni mgeni. Lakini unapoweka redio yako juu na simu yako, unaharibu utulivu na uchaji wa kipindi. Na kule mwanzoni hatukufanya hivyo, lakini kwenye kipengele hiki hatutamani tuiendekeze hiyo, ili kila mtu ajue kabisa kwamba kuna baadhi ya